Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Huku kukiwa na wasiwasi wa kuongezeka maambukizi ya COVID-19 katika sikukuu ya Eid al-Hajj nchini Pakistan, daktari mmoja amekuwa akipiga video kuonyesha namna wanavyopambana. Mahujaji wamepungua na utaratibu umebadilika. Ni katika ibada ya hija inayotekelezwa kila mwaka na Waislamu kutoka nchi mbalimbali duniani. Wasiwasi na msongo wa mawazo ni miongoni mwa hali wanaopitia wanawake na mabinti wakiwa katika hedhi, kulingana na utafiti wa BBC. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Nchini Pakistan, maafisa wanaonya juu ya hatari ya kutokea ongezeko kubwa la wagonjwa wa korona baada ya maadhimisho ya sherehe ya Eid kubwa, yaani Eid al-Adha. Mahospitali ya nchini humo yalielemewa na maambukizi wakati wa sikukuu ya Eid al-Fitri mwezi Mei, lakini tangu wakati ule maambukizi yamekuwa yakipungua. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, daktari mmoja kutoka jimbo la Lahore amekuwa akiweka kumbukumbu kwa njia ya video kwa ajili ya BBC kuonyesha namna nchi hiyo inavyokabiliana na ugonjwa wa korona. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
I have a ward duty today, but I
Niko kazini kwenye wodi, lakini hata sina nguvu ya kwenda. Sijui kwa nini.
can't find the strength to go. I don't know why.
Hii ndiyo hali ilivyo katika mstari wa mbele kukabiliana na ugonjwa wa korona.
This heat
Joto hili, mavazi haya na barakoa hii yataniua jamani.
and this mask, they're killing me.
Hakuna vifaa vya kutosha.
Apparently there are no
Hivi sasa hapa hata hakuna miwani mikubwa ya madaktari katika chumba hiki cha dharura.
sterilized goggles here in the ER right now.
Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, Dr. Mara amekuwa akichukua picha ya video katika kukabiliana kwake na ugonjwa wa korona.
So I'm ready for my morning shift.
Niko tayari kuanza zamu yangu ya asubuhi.
Things are definitely not getting better.
Hakika hali haielekei kutengenea. Kwa kweli hali inazidi kuharibika kila siku.
In fact, they're getting worse every day.
Dr. Mara anafanya kazi katika hospitali ya Mayo Lahore, ambayo ni moja ya hospitali kubwa nchini Pakistan, lakini ni vitanda vichache tu visivyokuwa na watu.
The hospital looks like a scary movie right now, and things are actually getting out of control.
Hospitali hii hivi sasa inaonekana kama vile kwenye filamu ya kutisha.
It's almost 12 a.m. We have 5 beds in the emergency, but right now there are around 9 patients.
Ni saa 6 usiku. Tuna vitanda 5 katika chumba cha dharura. Lakini sasa hivi tuna wagonjwa 9.
The beds are obviously full, but the other 4 patients are sitting on the wheelchair.
Bila shaka vitanda vimejaa, hivyo wagonjwa wengine wamekaa kwenye viti vya magurudumu. Kwa bahati mbaya hatuna oksijeni ya kutosha.
Unfortunately, we have run short of oxygen port.
Ndio maana tunaunganisha kifaa hiki kimoja ili tuweze kuwapa oksijeni wagonjwa wawili kwa pamoja.
That's why we're putting these connectors and giving oxygen to 2 patients from one oxygen port.
Katikati ya mwezi Juni, idadi ya wagonjwa wapya ikaanza kupungua, lakini bado kuna shida ya kuwatunza vizuri wagonjwa walioko.
So many people are dying.
Watu wengi wamekufa, watu wengi wanaumwa.
So many people are sick. My husband, Dr. Bilal, contracted COVID-19.
Mume wangu Dr. Bilal amepata COVID-19.
I know he'll be fine very soon, but we live with our in-laws.
Najua atapona hivi karibuni. Lakini tunaishi na wakwe zetu.
It's scary. It's really scary.
Inatisha sana kwa kweli.
Dr. Mara alipopimwa, majibu yalikuja baadaye kuwa hakuambukizwa, hivyo akaendelea kuchapa kazi.
We're still seeing a lot of expiries every day, but the numbers are definitely going down.
Bado tunaendelea kuona watu wakifariki, lakini idadi imekuwa ikipungua sasa hivi.
All of these beds were full, and now
Vitanda vyote hivi vilijaa watu na sasa vyote havina watu.
so weird. Also, good news if the cases are actually
Inashangaza. Pia ni habari njema ikiwa wagonjwa wa COVID wanapungua au ikiwa wagonjwa wanabakia kuwa na hofu.
but if the patients are not coming out,
Jambo hili linasikitisha sana.
even that's what so disturbing. Oh God.
Dr. Mara ni mwenye kuchukua hadhari. Kumekuwa na nadharia nyingi eti kwamba madaktari huwa wanaua wagonjwa, hivyo hospitali nyingi zimekuwa zikishambuliwa na jamaa ya wagonjwa, jambo limefanya watu wengine kukaidi kwenda kupata matibabu.
It's almost 6 a.m. and fortunately we still don't have any patients in the ER.
Karibu saa 12 asubuhi na bado hatuna wagonjwa wowote katika chumba cha dharura.
The only thing we're worried about right now is the fact that Eid is just 10 days away now.
Wasiwasi wetu hivi sasa uko katika siku za Idi.
Last time Right after Eid, the hospital was a chaos.
Idi iliyopita hospitali ilijaa watu kweli. Hatutaki mlipuko mwingine wa COVID-19.
Another surge of COVID-19.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Nchini Ethiopia, wanasiasa wawili maarufu wamefikishwa mahakamani. Ni miongoni mwa maelfu ya watu waliokamatwa kufuatia ghasia za kikabila zilizotokea baada ya mauaji ya mwanamuziki mashuhuri Hachalu Hundessa. Wengi wakiwemo wawili hao bado hawakufunguliwa mashtaka, lakini polisi leo waliomba na kupewa muda zaidi kuwachunguza iwapo walihusika na ghasia hizo. Ni mwezi mmoja kamili tangu Hachalu alipopigwa risasi na kufa huko Addis Ababa. Zimbabwe imekubali kulipa dola bilioni 3.5 kama fidia kwa wakulima wazungu ambao ardhi yao ilipokonywa na serikali ya aliyekuwa Rais Robert Mugabe. Serikali hiyo iliwaondoa wakulima wazungu 4500 kutoka ardhi yao ambayo baadaye iligawanywa tena kwa zaidi ya familia za wazawa 300,000. Mahakama moja nchini Misri imemhukumu mwanamke mmoja aliyepata umaarufu kupitia programu tumishi ya kurekodi video iitwayo TikTok kwa kipindi cha miaka 3 kwa mashtaka ya kuamsha hisia za ngono. Manar Sami ni mwanamke wa sita kufungwa wiki hii nchini humo kwa kuweka kazi anazorekodi kwenye TikTok na Instagram. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Hisia zimeanza tena kama vile ni ushindani wa kufika angani tena. Nani atakuwa wa kwanza kupata chanjo itakayoweza kufanikiwa dhidi ya kupambana na COVID-19? Serikali ya Urusi sasa inaelezea kuelekea kuidhinisha chanjo kufikia mwezi Agosti, ikizitangulia nchi nyinginezo zikiwemo Marekani, Uingereza na China. Lakini majaribio yake kwa binadamu kuchunguza kama ni salama yamekuwa ni machache mno. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Nchini Urusi, watafiti wamo mbioni kugundua chanjo dhidi ya virusi vya korona. Katika muda wa miezi miwili tu, serikali iliwasajili watu wa kujitolea kutoka jeshini kufanyiwa majaribio, na watu 18 walifanyiwa majaribio hayo. Wanasema ni salama, wanasema inafanya kazi. Sasa inaharakishwa ili kuidhinishwa mwezi Agosti.
Большие перспективы сейчас имеют две вакцины.
Naibu Waziri Mkuu aliwasilisha mipango yake hivi karibuni kuhusiana na chanjo hiyo kwa Rais Vladimir Putin, akielezea mbili ya hizo ni za kutumainiwa sana.
Одна из них разработана национальным. В августе 2020 года планируется ее государственная регистрация на условиях, то есть с проведением после
Chanjo ya kwanza iliendelezwa kwa ushirikiano na Wizara ya Ulinzi.
Taifa linapanga kuiandikisha chanjo hii Agosti mwaka huu, na majaribio mengine ya tiba kwa watu kama 1900 yatafanyika baada ya chanjo kuandikishwa.
регистрации еще клинического исследования на 1600 человек. Запуск в промышленное производство предполагается в сентябре 2020 года.
Utengenezaji unatazamiwa kuzinduliwa Septemba mwaka huu huu.
Hamna shaka matayarisho, kuidhinisha na kutengeneza chanjo ndiyo jambo muhimu zaidi. Lakini watafiti nje ya Urusi wamechukua muda mrefu zaidi katika kufanya majaribio. Chanjo iliyotayarishwa na Chuo Kikuu cha Oxford inafanyiwa majaribio thabiti. Hatua itakayofuata itawahusu maelfu ya watu katika maeneo mbalimbali duniani. Huku Urusi ikielezea kwamba inaongoza, wengine wamelilaumu taifa hilo kwa udukuzi wa maelezo kuhusiana na chanjo. Huduma za usalama za Uingereza, Marekani na Kanada mwezi huu zilielezea kwamba kuna kundi la udukuzi ambalo liliyalenga mashirika yanayoshughulikia chanjo. Uingereza imesema bayana kwamba ina uhakika Urusi imehusika.
Given that the world's trying to come together to find a vaccine for our own peoples, British people here in the UK, but also for people around the world, I'm afraid it's pretty egregious behaviour.
Huku dunia ikijaribu kuungana pamoja ili kupata chanjo, sio tu kwa watu wenyewe raia wa Uingereza, bali kwa wote kote duniani, nina wasiwasi na tabia hii ya kushangaza.
Urusi imekanusha kuhusika. Huku maambukizi ya virusi vya korona yakizidi kote duniani, unahisi ushindani huu wa kupata chanjo ni jambo la dharura. Kutamani kuwa wa kwanza ni jambo unalohisi ni muhimu sana. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Zaidi ya wanawake 4,000 ambao hupita kipindi kigumu cha hedhi kila mwezi wameshiriki utafiti wa BBC kwa kuelezea hali zao. Hali hiyo iitwayo Premenstrual Dysphoric Disorder, yani PMDD, inasababisha hali mbaya ya wasiwasi na msongo wa mawazo kwa wanawake na mabinti. Na hivi majuzi imetambuliwa na Shirika la Afya Duniani kumathiri mwanamke mmoja kati ya kila wanawake 20. Esther Kahumbi ana taarifa hiyo.
Ni mara nyingi sikutaka kuwa hai.
Depression, anxiety, suicidal thoughts.
Msongo wa mawazo, wasiwasi na fikra za kujitoa uhai.
Tiring.
Hii inatokea kila mwezi na ni kwa sababu tu ya hedhi.
Hawa ni baadhi ya maelfu ambao wametusimulia wanayoyapitia kila mwezi wa maisha yao. Emily Grace alianza kuyapitia haya alipoanza kupata hedhi akiwa na umri wa miaka 13. Dalili zinazofahamika na wanawake wengi: kusononeka, wasiwasi na uchovu unawazidi. Kubadilika kwa viwango vya homoni kunasababisha hali ya kukosa utulivu, yaani PMDD. Lakini iliwachukua madaktari muda mrefu kuitambua hali hii. Na alipotimia miaka 20, alikuwa kila mara analazwa katika hospitali ya magonjwa ya akili na alijaribu mara kadhaa kujitoa uhai. Hatimaye, Emily alilazimika kufanya uamuzi mgumu.
Yes, I really desperately wanted children and a family.
Ndiyo, nilitamani sana kupata watoto na kuwa na familia, lakini ilinibidi kuachana na ndoto za uzazi ili iwe na maisha yenye maana. Kwa hiyo nilitoa nyungu zangu za uzazi, mlango wa kizazi na hata ovari. Hiyo ni wakati nilikuwa na umri wa miaka 29 na ilibadilisha maisha yangu kabisa.
That was when I was 29 and it's just completely turned my life around.
Unaweza ukaelezea zaidi?
I've not self-harmed or
Sijajidhuru tena au kumeza dawa kupita kiasi tangu upasuaji huo. Kwa miaka 15 maisha yangu yalikuwa ya aina hiyo.
Maggie hapa na binti yake Aurelia alipatikana na hali hiyo akiwa na umri wa miaka 40. Licha ya kupata dawa, alijitoa uhai miaka 4 baadaye, baada ya miongo mingi ya tabu na kutumia pombe kujituliza. Aurelia sasa tayari ameanza kuwa na dalili, na licha ya historia ya familia yake bado hajabainishwa kuwa na hali ya PMDD.
Ningetaka kujua endapo hali itakuwa mbaya zaidi kama ninavyoamini mama yangu aliuona mwisho wake, au nikipata fikra za kujitoa uhai, ningependa kujua iwapo nitapata usaidizi, lakini ninahitaji msaada sasa hivi.
Polepole utafiti zaidi unafanywa. Wakati mwingine dawa za kutuliza mawazo zinasaidia, kama vile tu dawa za kumaliza hedhi au kuzuia, lakini hakuna ufahamu tosha wa kuelezea hatari ya hali hii.
I think there's a real lack of awareness.
Kuna ufahamu tosha. Nadhani wanawake wanapokwenda hospitalini, daktari anatakiwa kujua mambo mengi, na iwapo hii ni mada ambayo hauna uhuru wa kuzungumzia, basi huenda daktari asibainishe kuwa una hali ya PMDD, na basi mwanamke yule hapati matibabu anayohitaji.
Maybe you don't make the diagnosis and the woman doesn't get treatment.
Kati ya maelfu ya wanawake waliohadithia hali zao, wengi walijihisi hawana mwelekeo na wamekata tamaa, lakini wanatumaini kuwa sasa wanaanza kusikizwa.
Kubainika kuwa nina hali hii kuliokoa maisha yangu.
Kumbuka daktari akisema ndio nafahamu PMDD ni nini.
Esther Kahumbi, BBC.
Na kujadili swala hilo basi kwa undani zaidi tunaungana na mwanasaikolojia Betty Jane Humplick akiwa jijini Dar es Salaam. Karibu sana Betty Jane. Kama ulivyosikia hiyo taarifa, wanasema ni hormone zinasababisha hali hii ya kukosa utulivu, lakini bado watu wengi wanadhani kwamba wanawake labda wanajisingizia tu au wanadeka hivi.
Ni kweli na mara nyingi unakuta kwa kawaida wanawake wengi wanapitia hali ambayo si ya kawaida wanapokaribia kupata hedhi. Wanapata dalili za kimwili, labda tumbo linasokota au wanasikia kuchoka, kama hizo dalili ambazo mmeelezea. Lakini watu wengi wanaoishi nao hawafahamu hivyo. Wanaweza kafikiri labda kama wanavyosema anadeka au anataka tu akimbie labda kazi za nyumbani au asishiriki katika baadhi ya vitu, lakini ni kwa sababu ya kukosa uelewa, na wanawake wenyewe wengi hawaelewi wanachopitia ni kitu gani.
Na kuna dalili ambazo za kawaida, lakini kuna ambazo zinatumia muda mrefu zaidi au zinakuwa zinazidi kile kiwango cha kawaida. Kwa hiyo ni vizuri mwanamke akihisi kwamba hizi dalili aidha ni tofauti na za kawaida, aende hospitali akaulizie. Lakini pia hospitalini inabidi waweze kutoa msaada zaidi ya ule wa kumkagua tu na kumchunguza mwili wake. Mara nyingi kuna kosekana ule, sijui niseme ni muunganiko kati ya huduma za mwili, za kimwili na za kisaikolojia, kwa sababu mwanamke akipitia hali kama hiyo anaathirika pia kisaikolojia, na ndio maana yule
Naam, na kama labda hapo ni kukatishe kidogo Betty Jane, kwa sababu kwa mfano utafiti Uingereza ndo kwanza imetambua, lakini kwa watu wengine wanahisi kwamba mbona ilikuwa inaeleweka kabisa kwamba wanawake kukaribia hedhi au wakiwa katika hedhi wanakuwa na masuala kama hayo tofauti. Kipi cha ajabu sana? Maanake umesema kuna dalili tofauti, kama zipi basi?
Dalili ambazo zinazidi hizo za kimwili ambazo ni kuumwa tumbo, kuumwa kichwa, labda kujisikia kuchoka. Mtu anayepitia PMDD anachanganyikiwa kabisa na hajielewi. Saa ingine wengine ukimuuliza anakuambia anajihisi kama yuko nje ya mwili wake, maana hajitambui, haelewi kinachoendelea katika mwili wake, na hiyo inamvuruga akili. Kwa hiyo ni vizuri sana akaweza kuzungumza na mtaalamu wa kisaikolojia aweze kujua kama ameshavuka sasa kwenye yale matatizo ya kimwili, amevuka kwenye yale ya kisaikolojia, wanapata sonona, kama hiyo hali ya kuwa na wasiwasi, vitu kama hivyo ambavyo sio vya kawaida, ambazo mtu ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya wanawake anaweza asitambue hilo kwa sababu sio eneo lake la kubobea, la ubobezi.
Kati ya wanawake ambao wamezungumza na BBC, wengi wanasema walikuwa na wakati mgumu kupata usaidizi, hata kutoka kwa madaktari wenyewe, kwa sababu madaktari wengi pia hawatambui hali hiyo. Sijui unalizungumziaje swala hilo?
Ni kweli ni tatizo ambalo ndio maana nikasema anapokwenda hospitalini inabidi apate huduma, sijui niite kamilifu, kwamba anaonana na mtaalamu wa masuala ya wanawake na uzazi na nini, lakini pia aweze kushauriwa na mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia ili apate huduma kamili.
Shukran sana. Ni mwanasaikolojia huyo Betty Jane Humplick akiwa jijini Dar es Salaam. Na ibada ya hija kila mwaka inayotekelezwa na Waislamu kutoka kote duniani inaendelea nchini Saudia. Kwa mazingira tofauti, mwaka huu idadi ya mahujaji imepungua sana kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Waziri Khamsin anatufahamisha kuhusu utaratibu mpya wa hija ya mwaka huu.
Ibada ya hija ya mwaka huu inakuwa hija tofauti sana. Hatutaona mamilioni ya Waislamu katika miji ya Saudi Arabia au wakitufu Al-Kaaba. Sawa na masala mengine duniani, ibada ya hija ya Waislamu imetatizwa na ugonjwa wa COVID-19. Naam, Saudi Arabia imeruhusu idadi ndogo ya raia wake kutekeleza ibada ya Hajj mwaka huu, pengine idadi ya kama watu kati ya 1,000 na maelfu kadhaa hivi. Ni hija ya aina yake kwa kweli, kwa kuwa mahujaji na waandaaji wanalazimika kuvaa barakoa muda wote. Pia watatakiwa kuzingatia nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine wakati wa swala. Kuna utaratibu mwingine ambao pia utabadilika, unajulikana kama kumpiga mawe shetani. Wakati mahujaji wanarusha mawe katika kuta mbalimbali kama ishara ya ushindi dhidi ya uovu. Mwaka huu mamlaka zitawapa mahujaji mawe yaliyotakaswa na hawataruhusu watu zaidi ya 50 kufanya hivyo kwa wakati mmoja. Pamoja na hayo, kutakuwa na maeneo ndani ya Al-Kaaba kupima joto mahujaji ili kutambua kama kuna dalili zozote za ugonjwa. Pengine wengine wanaona kama mahujaji wa mwaka huu wana bahati kwa kuwa kuna nafasi ya kutosha tu na hakuna idadi kubwa ya watu, lakini kuna baadhi ya mambo hawaruhusiwi kufanya. Kwa mfano, hawataruhusu kushika au kubusu Al-Kaaba yenyewe, ingawa si sehemu ya ratiba, ila wengi wanafanya hivyo kwa lengo la kupata baraka. Mwaka huu hilo halitawezekana, na kila hujaji atatakiwa awe na mswala wake mwenyewe, kwa kuwa miswala ya msikiti mtakatifu itaondolewa ili kudhibiti kuenea kwa virusi. Saudi Arabia ni nchi yenye utajiri mkubwa wa mafuta, lakini uamuzi wa kuzuia mamilioni ya mahujaji kutekeleza ibada ya hija mwaka huu ina maana watapata hasara ya dola bilioni 12 kwa kukosa mapato ya haji.
Ni pigo kubwa kwa uchumi wa nchi hiyo ambayo uchumi wake umekuwa ukiyumba kwa miaka michache iliyopita tangu bei ya mafuta iliposhuka.
Ni Wazir Khamsin huyo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tunaangalia michezo na kumulika historia. Tuchukue muda kutafakari ushindi wa kipekee katika Olimpiki. Sio kawaida kwa wanariadha kuvunja rekodi ya dunia bila usaidizi wa chochea kasi, hususan katika mbio za kadri. Lakini ndivyo alivyofanya nyota wa mbio za mita 800 Mkenya David Rudisha kwenye michezo ya Olimpiki ya mwaka 2012 hapa jijini London. Alikimbia kwa muda wa dakika 1 na sekunde 40, yaani kwa jumla muda wa sekunde 100. Basi tumempa muda huo wa sekunde 100 kutusimulia kuhusu mbio hizo.
In that final, I wanted to do something special, to run a 1:41 without a pacemaker.
Kwenye ile fainali nilitaka kufanya jambo la kipekee, kukimbia chini ya dakika 1 na sekunde 41 bila mchochea kasi.
I went there knowing that I'm going to take this race.
Nilienda huko nikijua nitashinda mbio hizo.
I always target the 600 because that is the most crucial part.
Siku zote mita 600 za kwanza ndiyo sehemu muhimu zaidi, na nilijua nikivuka ndani ya dakika na sekunde 14 basi mwisho nitatumia dakika 1 sekunde 41 hivi.
And that one I knew if I crossed with 1:14, then I knew definitely I'm going to run something like close to 1:41. After the 600, I saw the time was fast, 1 minute 14 seconds something.
Baada ya mita 600 niliona muda ulikuwa wa kasi, dakika 1 na sekunde 14.
Hapo ndipo watu walianza kusimama na kutambua jambo la kipekee linakwenda kutokea.
That's when people began to sit up and take notice that there is something special in the offing.
When I looked at the huge screen in front of me, these other athletes are very close.
Na nilipotazama ile skrini kubwa mbele yangu, wanariadha wengine walikuwa wananikaribia, na hiyo ilinitia wasiwasi, labda sikimbii kwa kasi sana.
That got me a little bit worried. Am I not running that fast? That is when now I decided to hold my breath a bit just for the last 100 meters, because the most important thing that day was just to win the gold medal.
Basi nikaamua kufunga pumzi kwa mita 100 zilizobakia, kwa sababu jambo la muhimu zaidi siku hiyo lilikuwa kushinda medali ya dhahabu.
It was also a surprise for me to run that 140.91.
Iliniridhisha na pia nikajishangaza kukimbia dakika 1 sekunde 40.91.
I was stunned.
Nilishangaa, niliketi pale na kujiuliza, hii naona ni kweli?
I just sat there and said, am I seeing right? People who maybe
Hata watu wasiofuata riadha watakumbuka mbio za Rudisha za mita 800 mjini London.
in London.
Kushinda taji la Olimpiki na kuvunja rekodi ya dunia lilikuwa kilele cha hitimisho la ndoto yangu.
Winning the Olympic breaking the world record, it was just like ultimate.
Olimpiki ya London ilikuwa ya kipekee na siwezi kuilinganisha na kitu chochote.
London, it was a very special occasion in my career as an athlete. There is nothing I can compare with it.
David Rudisha. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Nchini Pakistan, maafisa wanaonya juu ya hatari ya kutokea ongezeko kubwa la wagonjwa wa korona baada ya maadhimisho ya sherehe ya Eid kubwa, yaani Eid al-Adha. Mahospitali ya nchini humo yalielemewa na maambukizi wakati wa sikukuu ya Eid al-Fitri mwezi Mei, lakini tangu wakati ule maambukizi yamekuwa yakipungua. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, daktari mmoja kutoka jimbo la Lahore amekuwa akiweka kumbukumbu kwa njia ya video. Na hatimaye unapiga mbizi pasipojulikana. Wapiga mbizi waliamua kujitosa kwenye daraja hili lenye urefu wa mita 24 huko Bosnia siku ya Jumapili, licha kusambaa kwa COVID-19 kulizuia wageni wengi kuhudhuria. Mashindano haya ya kila mwaka yanayoaminika kuanza tangu karne 15 ni utamaduni uliokuwa ukitumika kwa vijana waliobaligh. Labda ndio ujasiri tena. Na kwa habari hizo ndio mwisho, mlale unono.